Mimi na wewe mpaka kufa kuzikana. Upo? Twende. Hamna kutoroka wala lolote.
Tila wewe utaki mema nitaingia TB kaka.
Hamna cha TB.
Tila kaka, mimi nkifa ndo utakuwa na lawama. Nitakufa na TB bro.
Twende.
Tila, unajua katika kijiji chochote, mtaa wowote, sehemu yoyote, ukitaka kupata mwanamke basi ulizia bodaboda, kwa sababu najua nyinyi huwa mwajua siri nyingi sana, umeelewa?
Kweli.
Sasa mi nimekuita, nilikuwa na issue kidogo simple, lakini si simple. Mwanangu, mimi nataka kuambia hivi, ninachoka kupima pima oili, nimechoka, ninapima oili mpaka ninatoshekwa.
Kivipi yani sije kuelewa.
Huku kwa kuona mademu wengi sitaki tena.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi Tila nimekuita hapo kwa sababu wewe najua wapandisha watoto sana, alafu wanakuonaona na watoto wajua. So nikasema nikuite nikwambie kaka, mimi natafuta demu, demu nadhifu, demu mzuri, demu msafi, demu chuma.
Nakwambia. Sio?
Wewe mwenyewe unaelewa vitu vyangu.
Elewa.
Wewe unaelewa vyombo vyangu. Nataka at least nitulie nioe bro. Umenielewa? Nasema tu bugdha bugdha nini staki, I don't want. Nataka mtu antulia, tutulie pamoja tupange maisha.
Wewe inamaanisha kwamba wewe unataka mimi nikufanye mpango.
Kama yuko that is, kama yuko demu ameona demu mzuri nadhifu ametulia, vyombo vyangu, vitu vyangu, wewe nitafutie.
Sasa mimi nakwambia hivi, kama Mungu amekutuma kwangu.
Wacha.
Wallahi tena. Shukuru Mungu bro. Sababu hivi ninavyokuambia. Si unajua mimi huwa nabeba wengi tena wazuri.
Najua.
Mimi bro nashukuru Mungu ili koni nzima.
Ndio.
Hamna bodaboda anayebeba warembo kama mimi.
Najua. Hilo na sadiki, hilo uko sawa, ndio maana nikakuita. Sijaita nani wala sijaita nani hapa.
Sasa kwa hilo mimi brother, kwa roho safi. Mimi kuna demu nataka kufanya mpango. Kuna demu mwingine pisi.
Pisi.
Ah. Bro, mimi kuna demu hia. Mtoto hia.
Mtoto mwa.
Mtoto mwa mwa. Yaani brother umalizi. Umalizi.
Kaka wasema chombo hicho cha nifua.
Ah brother. Mtoto nobezo. Mtoto nobezo.
Nobe nobezo.
Nobe nobezo.
Kila nkulipe ngapi?
Ah, mimi sina haja, sikiliza.
Niambie. Nkulipe pesa ngapi?
Sina ngoja. Sina haja malipo bro. Hiyo pesa yako yeke irudishe mfukoni. Lakini tu mimi nakwambia hivi. Huyo mtoto juzi kati tu nakaa naye. Akanipa malalamisho asema sijui yeye naye unaona mademu, unaona washikaji, ushaona? Washikaji anamtesa, akae yani akae kwa na jamaa kwa kutulia.
Si wajua watoto warembo bro, ndo maana wanaume huwa wanawatumia.
Sasa na yeye sasa nasema hivi, yeye naye akaniambia bana tena najua mimi mwanangu sana, alafu yeye ana yani yeye ni mimi nina siri zake nyingi sana. Yaani mademu anatulia sana basi. Yaani katika mademu wale ninawajua mimi, wale marafiki zangu, yeye anatulia sana.
Yeah.
So yeye aliniambia kwamba nimtafutie boy mwenye ametulia.
Ametulia.
Sasa brother, kwa hilo Asikiliza nikwambie, mtaendana.
Oh, tutaendana.
Na bila kupoteza muda.
Tutaendana.
Bila kupoteza muda.
Ngoja. Mungu nitake nini tena? Mungu nitake nini tena Mungu?
Shukuru Mungu brother, shukuru Mungu.
Shukuru, shukuru.
Sasa sikiliza nikwambie, acha nimpigie simu.
Wampige saizi.
Nampigia simu sasa hivi. Nataka aje hapa sasa hivi.
Sawa, sawa, sawa.
Niozeshe. Yeye unataka kama hivi. Tena brother hivi.
Wasema mtoto pisi.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe demu na wewe sivyo mnavyoendana. Yaani mnaendana sana brother.
Wacha.
Nyinyi mkitembea tu watu wanajua watu wajua ile couple.
Watoto kijicho.
Inaeleweka.
Watoto kijicho.
Ah, ngoja nimpigie. Sasa tupoteze muda.
Mpigie bro, mpigie. Mpigie.
Halo. Mamushka. Vipi uko? Ah. Tayari. Kwa hiyo tuliongea nini? Sikiliza nikwambie. Angalia uko mbali. Wataka niko naye hapa huyu mshikaji mwenye mimi nilikwambia nitakufanya mpango. Nikufuate. Nipe dakika 2 itakuwa nishafika. Dakika 2. Utafurahi wewe mwenyewe, sio unajua mimi silembi. Dakika tu nimeshafika. Haina noma, haina noma. Haina noma.
Oya Tila, waja naye.
Sasa hivi utafurahi bro.
Waja naye mtoto. Mungu nitake nini kwako?
Sihitaji malipo bro.
Mungu nitake nini kwako Mungu?
Nipe dakika moja tu bro.
Tila.
Wewe ndiye mzee.
Nipe dakika moja brother.
Tila wewe ndiye mzee.
Utanikubali?
Mungu akupeleke peponi direct bro.
Amina, amina brother.
Niletee chombo.
Brother utanikubali.
Niletee PC.
Au sio?
Eh, niletee kaka.
Wewe tulia tu dakika moja.
Mungu, niombe nini?
A few moments later.
Mamushka, leo ni siku yako.
Ndio. Na ni kama ulijua mwanangu.
Kama hutonishukuru Mamushka leo, ni wewe tu wallahi.
Mimi mwenyewe nashukuru jamani. Ah, ni kama ulijua.
Na huyo jamaa unapendezana naye huyo. Tuko mbali kufika.
Oh.
Tushafika na hapa hapa tu jamaa. Wewe mwenyewe ukimuona tunajua utanikubali.
Nitapenda sema.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ubo yeye
Roger!
Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga.
Have mercy upon us.
Brother J! Bwana kama utanikubali leo utanikubali lini tena bro? Ona mziki munene huu. Namba mimi nilikwambia mimi silembi bro. Sina mbambamba mimi. Tunaona mali. Njoo mama. Ndio ile mali ya. Kama utanikubali leo, si utanikubali lini tena? Ndio hiki chombo. Chombo ndio hiki. Aje. Mama. Yule boy mwenye nikakwambia ndio huyo hapa. Umeona?
Namuona ni mzuri.
Ha?
Ni handsome.
Santa.
Mwenye nishapenda.
Asante. Ni wewe je unaambia? Mambo ndo haya ba. Mimi nilikwambia mimi silembi vitu vyangu. Na mimi nilikwambia utamkubali. Ah. Huyu je mahali popote ukitembea naye watu watakubali, watajua wazi good couples.
Njoo njoo. Tila. Unifanye poa bro.
Kivipi bro?
Bro, mimi mwanamume mwanzo unifanye poa kaka.
Sasa mimi nakuletea mziki ule.
Tila, wataka nifanye TB bro.
Sasa TB vipi?
Wataka nifanye TB bro.
Sasa je, wewe jinsi ulivyo na ule si mnaendana?
Hatujaelewana hivyo Tila. Usinifanyie hivyo bro. Kuna leo na kesho Tila, unifanyie poa.
Yule mtoto ujue mwanangu umeendana.
Alafu mbona mbeba bagi la nini lile bagi?
Ah, kuhusu ile bagi hata lisikutatize. Ile bagi nguo zake zile.
Nguo zake?
Ndo amekuja kabisa kabisa yule.
Ha?
Amekuja kabisa kabisa yule.
Ah, Tila, Tila kuja kabisa kabisa vipi? Yaani ndo naishi naye huyu Tila.
Eh? Yule ndo anakuja mzima mzima yule brother. Mimi sishakuelezea
Tila, wewe wataka nife mapema. Mbona nifanya hivyo kakaangu? Kama ulikuwa jambo ulitaki, si ungeniambia tu ulitaki Tila. Mbona nifanyia hivyo baba? Angalia, angalia, angalia. Wewe mtafutie sababu yoyote aondoke tafadhali Tila. I don't want that.
Nasikiliza nikwambie. Haina noma, ninakusikiza, nakuelewa.
Mwambie tu usishindwe na kitu Tila, tafadhali mwambie, umuondoe, muondoe.
Sawa, bro, nimekuelewa. Niachie mimi. Acha niamalize.
Hapo
Mama, niambie.
Oh,
Mambo ishamaliza.
Sasa
Ah, yule jamaa yeye mwenyewe ajipiga na wewe.
Kama venye mimi nilivyojipiga.
Wallahi bila yani kama ulivyojua. Sasa sikiliza.
Ni kama unjua.
Sasa sikiliza nikwambie. Nenda pale mkamaliza. Mimi nishamaliza.
God have mercy upon us.
Sawa.
Tila.
Je?
Ha?
Unasema uitwaje?
Mimi? Natujui.
Ah, je, basi kama unjua. Mimi jana usiku na kesha nikiomba Mwenyezi Mungu jamani anipe mume. Ah, Nashukuru.
Wewe umeomba Mwenyezi Mungu?
Aha. Nashukuru kwa kukupata.
Mungu huyo huyo namuomba hapa tuachane hapo. Kwa hiyo umeomba Mwenyezi Mungu akupatie mume.
Eh, na nishakupata sasa hapa tuachane.
Tila. Mbona?
Brother, hiyo ishapangwa na Mungu brother.
Ha?
Nashukuru Mungu. Ishapangwa na Mungu brother hiyo.
Hamna kugeuka hapa, mimi nawe mpaka kufa. Nionyeshe nyumbani wa?
Angalia dada, tufanye hivi. Unajua vitu vingine pia vinaenda slow by slow. Kidogo wacha nipatie muda kidogo mfikirie, mpate pumzi na mimi kidogo nieme. Yaani visiwe vitu vya Tila.
Relax bro, relax.
Hamna cha slow, nishakuja na mizigo yangu.
Basi angalia tufanye hivi.
Nionyeshe kwako wapi tuende.
Nitakupigia simu, acha nitampigia simu.
Hamna.
Kasongo.
Hakuna mahali waenda.
Mombali nanga.
Mimi naitwa Mamushka.
Kasongo mbona wewe songa libala
Ndio nimefika na siendi popote.
Asante mama.
Nitoke nyumbani na vitu vangu alafu nije najatuisha alafu atakutoroka.
Kasongo mbona wewe mbona wewe
Mimi na wewe mpaka kufa kuzikana. Upo? Twende. Hamna kutoroka wala lolote.
No, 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 no.
Tila wewe hutaki mema, nitaingia TB kaka.
Hamna cha TB.
Ila kaka, mimi nikifa ndo utakuwa na lawama. Nitakufa na TB bro.
Twende.
Angalia usifanye hivyo na mama.